Mambo vipi? Karibu basi kwa wakati mwingine kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa ya Hot Chamber, ambayo huwa inakuhabarisha, kukuburudisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri ambayo huwa yana trend kwenye mitandao ya kijamii, yanahusiana na mastaa wetu, vitu ambavyo vinatokea katika nchi yetu na nchi nyingine pia. Lakini zaidi huwa tunaangazia zile trending issue ambazo zimemake headline sana na vitu vingine kama hivyo. Sasa mambo ni mengi, lakini huyu hapa ambaye nahitaji kumzungumzia right now ni Mama Dangote, mama yake na Diamond Platnumz, Bi Sandra Boss. Well, najua wengi sasa mtaanza kushangaa, mbona jamani kila siku wewe mdada unamzungumzia Mama Dangote, mbona kila siku unazungumzia familia ya Diamond Platnumz? Well, ndio familia ambayo sasa kila muda ina matukio, kwa sababu hauwezi ukaamka siku afu ukatembelea kwenye hizo peji ukakosana na tukio lolote ile. Huwa ni nadra sana kukosa vitu kama hivyo. Kwa kuwa na sisi ndo kazi yetu kukujuza yale ambayo yanakuwa yametokea, kuku update tu kile chochote kile ambacho kinakuwa kimetokea ama kimezungumzwa ama kimemake headline kuhusiana na mambo kama haya, basi ndo maana nakuwa nakujuza ili na wewe uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Na kama ilivyo kawaida kwamba hauwezi ukamzungumzia Mama Dangote kama Mama Dangote peke yake, lazima tu utaingizia na wale ambao wanaiunda hiyo familia. Unaona, kwa sababu kwa Mama Dangote hapo kuna Esma, kwa Mama Dangote kuna Romi, kuna Uncle Shamte, kuna yani hata wale maex wa Diamond unaweza ukawaingizia vile vile, kwa sababu ni watu ambao tayari walishaishi kwenye hiyo familia. Well, ninachohitaji kukizungumza sasa hivi bana, Mama Dangote leo ametuamkia na spidi ya ajabu sana katika kumposti mjukuu wake huyu ambaye ni Naseeb Junior NJ. Yeye mwenyewe alishasema mimi mjukuu wangu so NJ. Mnaharibu jina la mjukuu wangu. I say mjukuu wangu ni Tom Kaka ama bichwa kubwa, ama ukishindwa muite Naseeb Junior, lakini so NJ. Sasa watu wakawa wanasema ina maana hiki kibondo hiki ni moja kwa moja kwa Tanasha, kwa sababu Tanasha ndo kila muda NJ NJ, yani yeye ndo nickname yake ama ndo kifupisho cha mtoto wake. Lakini huku kwenye familia yao hawa kina Diamond wanapenda sana kumuita Tom Kaka, Nasib na vitu vingine kama hivyo. Sasa bana, leo bibi wa mtoto huyu amecharuka, ametucharukia kwa namna moja ama nyingine kumposti mjukuu wake mara kwa mara, na hii inaashiria kwamba amemisi na anatamani hata one day ama siku za hivi karibuni apate kumtia machoni, kwa sababu tangu aondoke mwanzoni mwa mwaka huu hapa miezi ya mwanzoni mpaka sasa hivi tunaona sidhani kama kuna mawasiliano mazuri, japokuwa hizi picha picha ambazo anaziposti mara kwa mara Mama Dangote, watu wanasema huenda ameziiba kwenye akaunti ya Tanasha au anaziba kwenye akaunti ya mtoto mwenyewe Nasib, lakini pia wengine wanasema huenda anatumiwa na Tanasha mwenyewe, na kama anatumiwa na Tanasha basi hakuna utofauti uliopo katika hizi familia mbili, kwa sababu kama tunavyofahamu mtu ukiwa una chuki naye hauwezi eti, au mtu ukawa na ugomvi naye, ina maana hata mawasiliano pia yanakata na huyo mtu ambaye una ugomvi naye. Lakini kwa Mama Dangote tumeona iko tofauti, anapenda sana kumposti Tom Kaka au anapenda sana kumposti Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa Tanasha. Sasa watu wanajiuliza, je, picha anapata wapi? Ikiwa kipindi kile alikuwa anapenda sana kuposti picha za, alikuwa anaposti picha za nanilia za kina Tiffah pamoja na Nillan, lakini zile za zamani mpya tulikuwa tuzioni. Mpya tumeanza kuziona baada ya Zari mwenyewe kuweka usawa kwa namna moja ama nyingine na kuwa anaposti ama anawatumia hii familia ili na wao waweze kuwaona watoto wao na kuwapost. Ndio tunaona mapicha mapya mapya kuhusiana na Tiffah pamoja na Nillan. Lakini huku kwa Tanasha Donna kipindi cha kwanza tulikuwa tunaona picha ni zile za zamani, na maana akiposti Tanasha basi ndio hiyo hiyo unakuta hawa Esma mara naye kaiposti, mara Mama Dangote kaiposti. Lakini hili ambalo limetokea hivi karibuni au leo ni bana, ni kwamba kuna video clip ambayo ameiposti Mama Dangote kupitia Instagram page yake. Ameposti picha mbili za Tom Kaka, lakini nahisi kadri muda unavyozidi kwenda anaweza kaongeza nyingine, kwa sababu nahisi leo ni siku yake ya kumposti mjukuu wake. Inaonyesha dhahiri ni namna gani alivyo mmisi sana sana sana. Sasa aliposti hiyo video clip ambayo mimi kusema kweli sijawahi kuiona, alafu pia haijawahi kuonekana pia hata kwenye akaunti ya Tanasha Donna. Watu wanasema hii itakuwa moja kwa moja Tanasha kamtumia mama yake mkwe, na imekuwaje? Kama wana tofauti, Tanasha anawezaje kumtumia? Kama Tanasha ana bifu na mama mkwe au mama mkwe au mama yake na Diamond ana bifu na Tanasha, inakuwaje waweke mawasiliano ya kutumiana video kama hizo? Sababu hiyo video inaonyesha pale Nasibu yuko peke yake anaimba imba, yuko na kidude chake cha kunywa maziwa ama maji, lakini anakuwa kama Anachezea mate fulani hivi anaimba imba nini nini, unaona. Ni mara ya kwanza kuiona mimi kwenye akaunti ya Mama Dangote, lakini pia hata kwenye akaunti ya Tanasha na hata pia kwenye akaunti ya Nasibu nimetembelea pia sijaiona hii video. Sasa ndo kitu ambacho kimenifanya nijiulize kwamba hii video Mama Dangote kaitoa wapi? Je, ni ya zamani kabla ya Nasibu kutoka pale ama ni vipi? Lakini hapa mbona Nasibu anaonekana mkubwa? Ni kwamba hii muonekano wa hii video alivyo ndivyo alivyo sasa hivi katika age yake hiyo ya miezi 11 na hisi. Yes, kwa sababu mwezi ujao anatimiza miezi 12 ambayo ni nini? Ni mwaka huo sasa. Anatimiza mwaka mmoja tangu azaliwe, unaona? Kwa hiyo ni kaumri yaka kama ni muonekano huu wa kikubwa ambao yuko nao sasa hivi. Ina maana sio video clip ya zamani, unaona? Sasa kupitia hiyo watu wengi sana wamecomment pale, wanazidi ku comment na kusema kwamba mtoto anafanana zaidi na baba yake. Yaani wala Tanasha hakuwahi kuchepuka, unaona? Huyu anasema mtoto anafanana sana na baba yake, yani hadi kucha ise. Watu wamezoom wameona hadi kucha. Diamond ana vikucha fulani hivi vifupi fupi. Sasa na huyu mtoto pia ana vikucha vifupi fupi. Kujaribu kuangalia vizuri hiyo video hapo utaona kucha za huyu mtoto. Watu wanasema jamani, mnaangalia hadi kucha. Mwingine akasema da, ni kweli kabisa vikucha vifupi kama vya Diamond, unaona? Lakini kuna mwingine akacomment akasema mbona kama anadharau. Huyu mwingine akasema hapo hiyo nyimbo ni ya kutafutia usingizi. Mwingine akasema katoto kazuri karudi TZ jamani. Anasema Simba copyright wa kubisha hamna. Lakini pia Mama Dangote hakuishia hapo, aliposti picha nyingine. Hii ni ya TBT. Hata mimi nakubali ni ya TBT kwa sababu kwa sababu ilikuwa ni mjengoni kule, nahisi ni Mbezi, sijui ni wapi, ila alikuwa anamnyosha uji huyo Nasibu akiwa na kaumri kadogo kadogo, ile miezi midogo midogo kabla ya Tanasha kuondoka pale mjengoni, alikuwa anamnyesha huyu bibi, alikuwa anamnyesha mjukuu wake huyo Nasibu uji, unaona, kaandika TBT. Kwa hiyo inaonyesha ni dhahiri kabisa kwamba amemisi mjukuu wake, anatamani hata hizo moment zijirudie, kupata time kubwa sana na mjukuu wake kuspend pamoja. Yani anatamani hata leo kesho iwe hivyo jamani. Hem, Tanasha mrudishe mtoto kwa bibi yake. Na kitu ambacho tumegundua ni kwamba Diamond anakorofishana sawa na watu wake, lakini hata siku moja huwa hawachukui watoto wakaishi nao. Sasa sijui ni maelewano yao, kwa kuwa watoto wanakuwa bado ni wadogo, wakiwa wakubwa ndio wataishi na baba yao pamoja na bibi yao na mashangazi zao, ama ni vipi? Sababu tumeona kwa Zari ameondoka na watoto wake wote. Tumeona kwa Hamisa Mobetto ameondoka na mtoto wake. Tumeona kwa Tanasha pia hajamwacha mtoto. Mimi sijaelewa ni kwa sababu gani, ila kusema kweli hapa Mama Dangote anatuthibitishia kwamba, wanatudhihirishia kwamba miongoni mwa wajukuu zake anao wakubali na kuwaelewa, basi Nasib naye yuko kwenye listi. Kuna Tiffah, lakini kuna huyu Nasib, ndo watu ambao wamepewa kipaumbele sana na Mama Dangote kuliko wengine wote, wajukuu zake wengine wote, na hivyo anatuonyesha kwamba amemisi zaidi Nasib kuliko vile ambavyo tunafikiria. Ni sawa, leo ni siku ya throwback kwa sababu leo ni Alhamis na watu wengi sana wanapenda kuitumia Alhamis kama ni siku ya kuposti zile TBT zao, yale matukio ambayo yalishapita. Lakini hii video clip jamani sio TBT kusema kweli. Ndio hii ambayo imenifanya nikujuze na wewe ili uweze kuiangalia vizuri na uweze kuona, je, hii Tanasha Donna ameshawahi kuiposti wapi? Ushawahi kuona kwenye page yote ya Tanasha au page ya huyu mtoto kwamba Mama Dangote ndo ameiba kule, ama imetoka direct kutoka kwa Tanasha kuja kwa bibi mtu? Na kama imetoka direct, ina maana imekuwaje hawa watu kuwa na mawasiliano while Tanasha ametuambia kwamba ana utofauti mkubwa sana Mama Dangote, na ndio sababu kubwa iliyomfanya yeye aachane na Diamond ama atoke pale. Mimi sielewi umelionaje, lakini issue kubwa ndio hii ambayo nilitamani nikujuze kupitia Instagram page ya Mama Dangote. Vitu kama hivyo vimetokea na mimi nikaona ni vyema nikushirikishe ili nawe upate kufahamu, lakini pia comment yako ni ya muhimu zaidi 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 zaidi. Anyway, nikutakia wakati mwema, sina la ziada. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, usahau kushare na kulike pia.